Mfano mdogo tu nakupa. Chukua picha ya mwaka 2000, weka ukutani, chukua kioo ambacho ukijitazama unajiona, kiweke ukutani, alafu tazama sura la 2000 na 2025. Kuna kina mama waliozaliwa miaka ya 83, 84, 85, wakati huo 89 mpaka miaka 90 walikuwa vigoli. Sasa hivi kuna mtu anawataka? Mama zangu, kuna mtu anawataka? Hakuna. Wamezaliwa watoto wengine wapya, na wakifika 2030 hawataki mtu. Au mama unasemaje? Hii ndiyo dalili kwamba ipo siku tutakwenda kaburini. Ipo siku tu, haina jina. Inawezekana leo ndio mwisho wetu wa kukaa duniani. Pumzi yako ujue kama luku hiyo hiyo pumzi kama luku ujue. Unaenda kununua luku umeme wa shilingi 10,000, alafu kila ukitumika panamalizika. Na pumzi yako kuna pumzi maalum umepewa, kila ukifanya pumzi inaisha, haiendi juu, inakwenda chini, inakwenda chini mpaka inakata. Mwanadamu anapoumbwa katika tumbo la mama yake, wakati baba yako na mama yako wanapokutana katika starehe zao, baba na mama wakikutana katika starehe zao za kimwili, maana Mungu katumbia kitu akili chakula wala maji wala starehe yake, chakula chake ndo kile. Nasikia tunasema mimi na wanawake tofauti. We mgonjwa, unaweza kuwa na wanawake tofauti. Mimi na wanawake aka wewe unaumwa, njoo kwa Sheikh Shabani akufanyie dua. Mwanamke lazima upende mwanamke, utake usitake, lazima upende. Na mwanamume mtu kutamani lazima, yaani mtu asipotamani huyo sio binadamu. Kwa nini? Mungu kaumba malaika wana akili tu, hawana matamanio. Ndio maana usikii malaika katamani kujenga ghorofa wala kuendesha V8. Lakini Mungu akawaumba wanyama wana matamanio tu, hawana akili hata kidogo. Wanyama mnaweza kuwa msibani mnalia ndiye mmefiwa, wakaja hapo wanafanya jimai yao, wanaijengana hapo, wana wasiwasi, mnaifanya mnaona aibu, nani anawafukuza? Ndio mama anaingiliwa na mtoto, mtoto anaingiliwa na baba, yaani ufyo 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 kabisa. Kwa nini? Hawana akili. Mungu akaumba wanadamu wana akili na matamanio. Yaani Mungu kakuwekea matamanio, akakuwekea akili, yale matamanio yaweze kudhibitiwa na akili yako. Lakini kuna mahala akili inaondokaga ile, unakuwa kama mwehu. Matamanio yakizidi unakuwa kama mwehu. Nafsi ikishakata tamaa hauiambii kitu, haiambii kitu. Akili inamshawishi nafsi, acha hayo mambo, acha hayo mambo, acha hayo mambo. Nafsi inamtupilia mbali akili kwenda huko. Akili anakaa pembeni, anatumwa sasa waziri wa habari ambaye ndiyo mdomo. Nafsi inamwambia mimi nataka kuzini. Inamuuliza na nani? Na Mwajuma. Utampata wapi? Saizi nenda sehemu fulani utampata. Anaambiwa waziri wa usafirishaji miguu mfate. Miguu anatoka naye. Akimwona tu waziri wa habari anarudi anatia maneno. Mwajuma anataka hela, anaambiwa waziri wa fedha. Unayo hela? Mfuko ndo waziri wa fedha, mkono ndo waziri wa uchukuzi. Anatia, anachukua hela, anampa Mwajuma. Unaenda wapi? Tubane pale kichochoroni kidogo.
Yaani nafsi ikishakubali hata nyumbani uendi, unabana pale kichochoroni unafanya mambo yako. Sasa ushamaliza yale mambo, akili inarudi, bwana mkubwa ndio umefanya. Bwana si nilionekana hapa. Bwana kafurahi sana huyu. Kafurahi ujue, yaani kama anarudisha picha hivi. Kwa hiyo akili ndio inakuwa hivyo inatoka. Sasa matamanio kwa mwanadamu lazima. Ukimwona mwanadamu hana matamanio, mgonjwa. Wewe umekaa kama pale barabarani, zigo linapita hivi tena limevaa vibaya, kama furushi linahama, unabaki tu subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wewe unaumwa, jicho lazima likutoke, afu ndo unarudi kidogo. Yaani lazima utamani kwanza. Hata mimi shehe, ukinikuta nimekaa pale zigo linakaa ile sakafu, mwambie Sheikh Shafi unaumwa, nenda kwa Sheikh Ola ufanye dua, ila usifanye. Kuna siku nilikaa maskani kwa Azizi Ali pale na Masela, mimi napendaga sana kukaa na Masela. Sasa tumekaa tunaangalia huko, kumbe kule kukawa na kitu kinapita kinaenda huku. Wale Masela wakasema tumtangulie. Mimi sijui kumtangulia ndo nini. Kumbe kumtangulia, lile benchi wanaligeuza wanatazama kule, yule si watapita nyuma huko, habari zitaonekana. Walipogeuza na mimi nikageuka nikatazama huko. Sasa yule mtoto wakati anapita hivi, mimi bwana macho akanitoka nikatazama. Nasikia wanaambizana, tazameni Sheikh Shafi. Nikamwambia kwani mimi sina moyo? Yaani mioyo ile mnaonyesha tu mimi sina, sio? Kwa hiyo matamanio yapo, lazima mwanadamu awe na matamanio. Ndio maana Mtume akasema, ukipita mtaani ukimkuta mwanamke kakutamanisha, kimbilia kwa nani? Kwa mkeo. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, min tabiini. Wanaume wamepambiwa matamanio kwa baadhi ya wanawake. Sasa baba na mama wakati wanapokutana katika ile starehe, baba akikohoa anatoa mamilioni ya sperm, anakohoa pale, shanielewa. Ndipo watu pale wanachanganyikiwa pale, mwingine anaahidi pale kununua gari, baskeli hapa, uongo uongo tu, nitakununulia gari, mkokoteni una bwege mkubwa, gari utalipata. Na nyie mwache kudanganywa. Gari hilo analo hilo gari. Mtihani kwelikweli. Unalala pamoja na unakubali kudanganywa. Si waongo si? Mwambie tena nikilala usiku silali na kuota wewe. Kwa sababu mpumbavu unaotaje bila kulala. Nikinywa maji na kuona kwenye glasi imekuwa kioo. Wanaume wana hatari. Ukimkuta mtu kichochoroni anapolalamika, wallahi ukimwambia maneno kama unamuomba Mungu msamaha na kusamehe. Bwana vina wewe walidi wa roho yangu, uliye kitulizo changu, funua macho na kale yule na kale fupi ya mapenzi, na kuota kila siku wakati usiku, sipati usingizi kwa ajili yako, kuvumilia nimeshindwa. Mtu anashuka ile mistari mpaka hatari. Sasa baba anapokohoa, spamu zinazotoka zinakwenda moja kwa moja, lakini wanasema zinakuwa bilioni, zinakuwa bilioni za spamu, yani zinakuwa nyingi hatari. Wengine wanasema milioni 500, wengine milioni 600, wengine bilioni. Yani kama wewe mtu mmoja Mungu anakujalia Yule mama ndo anapata watoto. Kwa wale watoto unaokwenda kumwaga, kama ndo wanaingia wote, atakuwa na watoto milioni 500. Ina maana unaijaza Tanzania, unaijaza South Africa, unaijaza Kenya, unaijaza Uganda, yani yote hii unajaza wewe. Lakini Mungu anajalia, panapigwa kura pale, jamani, sie sote anatakiwa aende mmoja au wawili, ukachaguliwa wewe ndo uje duniani, wengine wote wakapoteza. Sasa mtu anawewe toka uje duniani unamuona kama Mungu vile, sijui bwege, sijui vipi, una shida yoyote na dini ya Allah. Sasa jiulize, mababa wangapi wakikutana na wake zao wanatumia salama kondo, mke wake asishike ujauzito. Mimi na wewe wakati tunazaliwa, Mungu kamshika mkono babangu na babako, mamangu na mamako, hawajatumia mpira wote. Kina mama ngapi wakishaona amebeba ujauzito wanakwenda hospitalini, wanachoma sindano ama wanakunywa vidonge, mimba inaharibika, inatoka. Mimi na wewe, Mungu kamshika mkono mamangu na mama yako, hajachoma sindano wala hakunywa kidonge, anataka tufike Songea kufanya kazi ya dini. Kina mama wangapi wanajifungua watoto, mtu anachukua mtoto wake anamtumbukiza katika shimo la choo, ama anamchukua mtoto wake anamtia katika mfuko, anakwenda jalalani, anakitupa kile kitoto, kinakaa nusu saa, dakika 40, 45, kinakosa pumzi, kinakufa. Mimi na wewe wakati tunazaliwa, Mungu kamshika mkono mamangu na mamako, hajatutumbukiza chooni wala kututupa jalalani, anataka tuje duniani Songea kufanya ibada. Mungu anakusanya, kisha unapelekwa katika sehemu mnaita uterus au faja'alnahu fi qararin makin, unatulia pale pale, unaumbwa kwa 43 ndio unapuliziwa roho. 40 ya kwanza unakuwa pande la damu, 40 ya pili unakuwa pande la nyama, 43 unatiwa sura, unatiwa mifupa, anatumwa malaika anakupulizia roho. Unaanza kupumua katika tumbo la mama yako, una siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000, ndo unaanza kupumua katika tumbo la mama yako. Nani alikuwa anakulinda bwege mkubwa wewe? Unanijua mimi nani? Unanijua mimi nani? We nani? We manii. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, ndo umetoka pale. Ukipewa manii aliyokapewa ikaitwa kula, utarusha ngumi, lakini hapo ndipo ulipotoka, ikaingia tu kisa. Hapo ndo ulipoumbiwa. Ukishapulizwa roho, kuna mkataba, mkataba ambao wewe na Mungu wako. Sikiliza huo mkataba ulivyokuwa mgumu. Malaika anakufuata, nimetumwa na Mola wangu. Unasemaje? Anasemaje Mola wangu? Anataka kupeleke Songea ukafanye ibada. Kwa hiyo riziki atakupa yeye, ukiumwa atakutibia, unachotaka atakupa. Mungu anataka kujua miaka mingapi utaishi duniani kufanya ibada, miaka mingapi inakutosha. Unakaa nipe miaka 60. Unauliza mzee Juma, miaka 60 inakutosha? Mimi ndiyo, dondoka sasa hivi. Juma bin Abdalla kaandikisha miaka 60 kukaa duniani. Fatuma binti Saidi kaandikisha miaka 50 kukaa duniani. Kuna watu wameandikisha miaka 50, wengine 40, wengine 60, wengine 50, wengine 35, wengine hapa ndo tunamalizia muhadhara, kesho hatupo tena hapa. Kila mtu ana muda wake ambao laandikisha. Na umri 60 70, huo ndo umri 60 70. Ukizidishiwa zawadi na Mungu akikupa miaka 80 hakuachi bure. Waman nuamiruhu nunakisuhu fil khalqi, tukikupa umri mrefu tunakuvunja viungo. Mungu akikupa miaka 80 unatembelea mkongojo hivi, miaka 90 akaapa umri, lakini 60 70, kama una 59 kakangu unacheza na mmoja, kama una 60 uko kwenye danger zone, saa yoyote unaondoka. Kuna mzee ana 70 anamtazama kwelikweli, wewe ndo safari hiyo shekhe.
Kama una vijumba vya urithi lete msikitini vikafanya kazi yako. Hiyo ndo nitolee hiyo. Nafikiri utarudi, hamna kurudi hiyo. Mungu anakwambia nataka duniani ukaswali msikitini. Sikuumbi wewe kama magari ya petroli ya madizeli au pikipiki, utanipa shida wewe. Akakutengenezea damu. Hakuna kiwanda duniani kinachotengeneza damu. Damu ni kiwanda Mungu katengeneza special katika mwili wako. Damu inachafuka, inasafika, inachafuka, inasafika, inachafuka, inasafika. Mtu kaishiwa damu anaambiwa kula matembele, tembele na damu wapi na wapi? Wewe usiule linafanana vipi na damu? Bora hata uniambie maharage yana afadhali. Tembele. Mungu angesema na damu nayo unanunua, ungekuwa na station za kuuza damu. Maeneo haya Mungu angetumbia mtungi kwa wanamfuniko wa kutia damu. Naenda station ntilia buku tano bwana, anafunga tukampiga anafunga, unatembea, damu imeisha, unainua simu kedu, nenda pale station katika kidumu cha lita 6, anakwenda anafuata, anakumiminia prrr, napiga tanyini jini, naanza kutembea. Nani angeweza kuishi? Kwa sababu kuna mtu angeweza kuishi? Leo macho unatazama ya halali ya haramu, ulipii chochote. Mungu angesema kuna uniti za macho kama uniti za umeme. Unawekewa dude hapa lina namba namba kwa ajili ya kutulia unit. Unatuma jibilu Tigo Pesa, unapata 5,000, unapata uniti 6. Unapita kulalamika jibilu, no, na hela yote uniti 6. Niwekee bwana, unamwambia mwezi 15 30 ile okay, macho anafunguka. Hela imeisha, macho anafumba. Tungekuwa tunaweka ratiba za kulala na kuamka. Unalala saa 2 usiku unaamka saa 7 ya mchana, na ukiamka ufinyui mijicho, unafumba fumba unit zisiishi. Lakini inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Swali ni Mtume Muhammad, unashushwa duniani, umetoka kwenye tumbo ya mama yako, baada inakufika unaanza kuandikiwa dhambi, kufa. Leo nataka tumwambie Mwenyezi Mungu atufishe hali ya kuwa sisi ni Waislamu. Tuseme inshallah, tuseme inshallah, tuseme inshallah.